Hey dears, hope you're well na natumaini mnaendelea vizuri sana. Mimi ni rafiki yako Malkia Foods ama Malkia, na karibu sana kwenye ukurasa wangu huu wa YouTube, sehemu pekee tunayojifunza maisha, lifestyle pamoja na mapishi. Kama kawaida, over weekend tuna topics mbalimbali ambazo zinatusaidia kwenye maisha, either kama sisi ama wadogo zetu ama wakubwa zetu, lakini either way tunakuwa na topic nzuri ambazo zinatusaidia kwenye maisha. Kama ni mara yako ya kwanza kuja kwenye ukurasa wangu ama chaneli yangu hii, karibu sana. Ninakupenda sana sana, tafadhali usisahau kusubscribe, maana kila siku kila mara tuna topics nzuri kama vile vyakula, lakini pia tuna topics kama hizi. Kama ni mara nyingine, unajua mimi ninakupenda tayari, wewe ni mwanafamilia wa Malkia Foods. Kwa hiyo nina enjoy sana unapokuja kwenye channel yangu na tukawa pamoja. Anyways, so kama kawaida wiki hii ninataka kukupa ideas 6 ama 5 ambazo zinaweza zikakusaidia kufanya biashara kama side hustle yako. Wote tunajua sasa hivi hapa Tanzania ama nchi nyingi sana ajira zimekuwa ni ngumu, na kama vijana tunasoma tunamaliza, lakini serikali haiwezi kutu accommodate wote kuwa na ajira. So the moment unajua kwamba sio kila mtu anaweza kuajiriwa, ni vizuri zaidi ukaweza kujiongeza ama ukatafuta channels mbalimbali za kukupatia kipato ili usibaki kuwa frustrated, kuumia na kuregret kwa nini ulisoma. So juhudi inaanza na wewe. Hamna easy money, hamna muda wa kulia na hamna muda wa kukaa ukiwa unasononeka. Ni kuinuka, kufanya vitu zaidi, kufanya juhudi, na ninakwambia jinsi utakavyofanya juhudi utaona kwamba unaweza kupata pesa sio tu kwa njia ya kuajiriwa. So leo ninakupa hustles ambazo unaweza ukafanya bila kuwa na frame, kuwa na mtaji mkubwa ama kuwa na watu wengi wanaokuzunguka ili uweze kufanya biashara, si ndio jamani? Anyways, tuende straight to the point. So side hustle ya kwanza ama njia ya kwanza ambayo inaweza kukupatia kipato ni content creation. Wote tunajua sasa hivi dunia sasa hivi ni ulimwengu wa social media ama mitandao ya kijamii, ni ulimwengu ambao umeshikiliwa kwenye mtandao wako. Kwa hiyo kama una smartphone, usiwe na smartphone kama tu sehemu ya kuwasiliana tu, ama smartphone kama kufanya mambo ya kujifurahisha kama vile kusoma vitu online na kadhalika. Unaweza ukatumia smartphone yako kutengeneza content na ukajipa muda, baada ya muda you'll be recognized, na ukiwa recognized basi content zako zinaweza zikakuletea kipato. Unaweza ukachagua niche yako ambayo ungeweza kufanyia content creation. Inaweza ikawa beauty, inaweza ikawa fashion ama lifestyle, bada ama dini, inaweza ikawa ku lose weight, ukawa daktari ambaye unaweza ukafundisha online, unaweza ukawa mwalimu ambaye anafundisha online na kadhalika. So content creation itakubidi tu kuchukua muda, yani kwamba utaanza leo lakini utajipa lifespan angalau ya miezi 6, mwaka mpaka miaka 2, ili watu waweze kukuelewa, ili content yako iweze kueleweka, na baadaye utaanza kutengeneza money out of it. So imagine mtu ni daktari, amemaliza chuo kikuu lakini pia hajapata ajira. So anaweza akatumia smartphone yake alionayo kwa kufungua mitandao ya kijamii na kaanza kuelimisha jamii juu ya magonjwa mbalimbali, juu ya elimu ya kiafya ama reproductive health ama juu ya elimu ya uzazi na kadhalika. Na through that atatumia muda kadhaa kuelimisha, na kwa sababu watu wengi wanapenda kuona hiyo elimu ama kujifunza, kwa sababu wengi wetu hatuna utamaduni wa kusoma vitabu. Kwa hiyo through online mtu akiingia akisoma juu ya reproductive health, juu ya uzazi, juu ya watoto na kadhalika, itamfanya abaki pale ili aendelee kuona zaidi ama kujifunza zaidi. Na baadaye unaweza ukatumika kama na wizara za afya, unaweza ukatumika na mashirika ya kiafya ya nje, ama wana dawa za kiafya ambazo zinaweza zikasaidia watu na wale watu watakulipa. So utajikuta wewe ni daktari ambaye haupractice, lakini haupractice hospitalini, lakini una practice kwa kufundisha watu kwenye jamii yako, lakini pia unatengeneza kipato kupitia hiyo. Au wewe ni mwalimu umemaliza, hujaajiriwa, unaweza ukaanza online teaching classes, ukawa unafundisha nyumbani kwako, una a board or something. Wewe ni mwalimu wa mathematics, ukaanza kufundisha watu online mathematics kama wanafunzi. So wanapokuwa na smartphones ama zile tablets, wazazi wao wanawekea hizo program, na yeye Utakuwa umemake money either online ama kupata wanafunzi ambao utawafundisha na ukatengeneza kipato. So hiyo ni ya kwanza, na ya kwanza kabisa ni nini? Content creation. Make sure unatumia hiyo smartphone yako vizuri. Number 2 ni kuanza biashara online. So kuna biashara nyingi watu wanadhani ni lazima uwe na milioni 100, milioni 10, milioni 50 au uwe na frame mjini ili uweze kufanya. Lakini right now with your phone unaweza kufanya biashara yoyote ile ya aina yoyote ile ukiwa nyumbani kwako, ukiwa na simu yako tu. All you have to do ni kuwa na smartphone yako na kuweka bando na ku open up some social media account. So unaweza ukapost products online, sio lazima uende dukani, lakini online zinapatikana nyingi picha zake, ukapost online, let's say WhatsApp status, Facebook, TikTok, Instagram. Mtu anaona anakuambia mimi nimependa hicho kiatu ni shilingi ngapi? Wewe unajua kabisa umesha kijua sehemu ulikopata ni shilingi 30,000, lakini unaongeza 35,000 ama 40,000 kupata ile service charge yako ama hela yako ya juu. Na eventually ukiwa unaweza kupata oda nyingi, let's say oda 10, 20, 30 kwa siku, unakuwa umetengeneza pesa nyingi sometimes kuliko hata yule mwenye frame mjini. Taji pekee utakaohitaji kwenye nafasi hii ni simu yako pamoja na honesty. Ukiwa honesty, ukiwa ni mtu ambaye trustworthy, unafanya kazi yako kwa uaminifu, mtu kweli ametaka kitu, umeenda umekinunua, umekituma, ama umekikosa, unamwambia imeisha na unamrudishia pesa yake kwa uaminifu, utatengeneza jina kwa muda mfupi sana na utaweza kupata pesa nyingi, na labda baadaye ile ndoto yako ya kuwa na frame ama ya kuanzisha biashara kubwa itakuwa imenini? Imefanikiwa. Simu yako, bando yako, uchangamfu wako wa kupiga picha, lakini pia unakuwa na imani kubwa kwa wateja wako. Okay. Cha tatu unaweza ukawa yule wa online shopping agency. Online shopping agency unafanyaje? Wewe unakuwa ni mtu kati kati ya muuzaji wa products na mnunuzi. Kwa hiyo kuna mtu ambaye ana frame let's say Kariakoo, lakini yeye anategemea wateja ambao wanapita ndo wananunua. Sasa wewe unatafuta wale wateja ambao hawapendi mahangaiko. Kama nilivyosema, sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa social media, ulimwengu wa mtandao. So kuna watu ambao wako tu nyumbani, anaona sahani, anataka hii sahani, lakini hawezi kufunga safari kwenda Kariakoo. Ni eka eka ama hana muda wa kufanya hivyo. Sasa wewe una act kama agents between the two. Kwa hiyo unakuwa unazunguka kwenye maduka, ama kuna watu ambao ni wafanyabiashara wanaofanya kwa bei ya jumla. Let's say mimi nina duka Mwanza na ninauza vifaa labda vya umeme, lakini siwezi kufunga safari kwenda Dar kununua vifaa vya umeme. Unamtumia agents ambaye ataenda kwenye maduka ya vifaa vya umeme, atakufungia mzigo na kutumia, kwa hiyo atakuchaji wewe service charge. Nadhani tunaona watu wengi wanaoenda nje kama vile China, Turkey, wao wananunua vitu kwa bei ya kule, lakini anakuchaji service charge. So unaweza kuanzisha online shopping agency yako ambayo wewe unakuwa ni a third party ama mtu kati kati ya mnunuzi na muuzaji. Kwa hiyo unamsaidia kumfungia mzigo, unamtumia kwa uaminifu mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali, anakutumia pesa, utalipa ile pesa ya mzigo na utabaki na commission yako. Through that, hiyo inakuwa ni kazi yako permanent, lakini usisahau unatengeneza connection, unatengeneza network na eventually utapata pesa, utafanya kitu kingine ama itakuwa kazi yako ya maisha. So think of that kama an opportunity guys. That one you just need a phone, si ndio jamani? Hata hatujaenda mbali, hatuna frame, hatuna chochote. Nne ni unaweza ukawa parcel delivery ama travel agencies na logistics. Kwa mfano, watu wengi sasa hivi kama nilivyosema wananunua mizigo online. Sasa kutuma kwa mabasi sometimes ni vitu ambavyo vinasumbua, ama wale wanaouza hawapati nafasi ya kutuma kwa wakati. Let's say mnunuzi ananunua kitu Jumatatu, inabidi atumiwe Ijumaa, muda ambao ndo wa delivery wa wale wauzaji. Mfano mimi naoda vitu vingi sana Dar es Salaam, and sometimes kila muuzaji ananitumia basi tofauti tofauti. Leo nimeenda Alice, kesho Happy Nation, siku nyingine. Lakini unaweza ukaamua wewe kuanzisha online logistic and parcel delivery ambayo itakusaidia wewe, kampuni yako inazunguka kwenye hawa wauzaji. Unaweza unafanya connection nao. So yeye anakupigia simu, nina mizigo kadhaa inaenda Mwanza, unaenda unaichukua. Mwingine nina mizigo kadhaa inaenda Musoma, mwingine nina mizigo kadhaa inaenda Moshi, na mizigo kadhaa inaenda Arusha. Kwa hiyo wewe unakusanya ile, unatuma, hata kama utatuma kwenye yale yale mabasi, lakini unatuma kama parcel kadhaa. Kwa hiyo kwako inakuwa ni cheaper kutuma na yale mabasi, unakuwa umepata kwa bei ndogo, lakini pia unakuwa umelipa commission yako ama service yako kwa yule ambaye anataka umtumie mizigo. Kwa hiyo service inakuwa juu yako. Kwa hiyo unaona, unaweza ukatumia tu simu yako ukajitangaza online kwamba wewe ni parcel delivery and logistics company and Ukaanza kuposti, lakini pia ukatumia muda wako kutembea kwa hao wote wanaotuma mizigo kama maduka mbalimbali, vifaa mbalimbali, ukawazungukia, alafu ukawatumia wao kama agencies wako, wao wanakutumia wewe kama agent wao, na ukawa unatuma mizigo kwa urahisi, unapata commission yako, lakini pia unapata kutuma mizigo kwa bei nafuu kuliko ile ambayo mteja amelipia. So kama mimi nimelipia kitu 10,000 na ni bahasha, wewe unapeleka kwa sababu ni mizigo mingi, let's say Happy Nation, utalipia 5,500. Huoni kama ile 5,500 umesave? So na hiyo itakuwa pia imekusaidia. That is hustle number 4 jamani. Simnisifie hata jamani, nawapa ideas nyingi nyingi nzuri nzuri, but you have to pay me guys. And lastly, hustle number 5. Hustle number 5 ni blogging. Blogging kwa maana ya kwamba unajua tukisema blogging ni kwamba unatumia internet yako ku deliver content. Sasa sometimes sio kila mtu anaweza kufanya content creation. Kama sijawahi kuambia, content creation ni hard work, lakini content creation inahitaji akili nyingi sana, lakini pia inahitaji pesa nyingi sana. Let's say mimi ninayefanya content creation ya chakula, nitahitaji vyombo vizuri, nitahitaji sehemu nzuri ya kufanyia, majiko nzuri. Mimi binafsi nitahitaji kuwa presentable vizuri, lakini pia nitahitaji mahitaji mengi sana ambayo natumia kwenye food content creation. Ndio maana utakuta sio kila mtu anaweza kufanya contents za chakula. Kwa sababu kama mimi nimepanga nyumbani kwangu leo nile wali maharage na ninataka kufanya content, sio kila mara nitafanya content ya yale maharage. Kwa hiyo itanibidi kuswitch kufanya content ya kitu kingine kama ni nyama au kuku ama chochote kile, na hicho kitahitaji gharama, which means kwa katika familia unakuwa umetumia gharama ya milo miwili badala ya mlo mmoja. Sasa wewe unaweza ukachagua kuwa a food blogger ambaye wewe utakuwa una share content za content creators wengine, except unatakiwa tu uwe na permission yako. Kwa kama wewe umeanza creation blogging ya chakula, unaniomba mimi kushare my content na mimi nitakupa terms zangu zitakazo kuruhusu wewe kushare my content. Ama unaweza ukaamua kushare blogger wa fashion. Wapo watu wengi sana wanaovaa vizuri. Let's say umemuona, sio lazima awe msanii. Kuna watu wanavaa vizuri, let's say maofisini wamepiga picha, ama hata mastaa. Mtu unaona Hamisa Mobetto kavaa nguo nzuri, then unatoa comment about it kwamba amevaaje, ama unauliza audience wanakuambia, ama unashare vile alivyovaa vizuri na ku comment kwamba this is a class way to dress up na kadhalika. So utatafuta niche yako ama strength yako iko wapi. Kama unapenda fashion, stick to it. Kama unapenda labda style, stick to it. Kama unapenda issue za afya lakini wewe sio daktari, tafuta information nzuri kuhusu afya na kadhalika. Kwa wewe unakuwa ni blogger tu lakini hautengenezi content. Ndio maana utakuta mfano kuna bloggers wa gossip pages. Kwa unakuta mtu anashare habari za watu, anazijua ama anafuatilia, anasoma magazeti, anafuatilia news na namna nyingine ambazo mimi sijui anapataje information, lakini kwa kupitia zile gossip pages yeye anapata hela either za ads ama hela za watu mbalimbali wanaomletea information. Okay, so hizo ni side hustles tano nilizokumentionia. Naamini mpaka hapo utakuwa umejifunza, umepata angalau side hustles tano ambazo zinaweza kukusaidia wewe kama mwajiriwa unahitaji kuongeza kipato, lakini huna muda wa kukaa kwenye biashara yako mpya, ama pia huna kipato cha kuweza kukusaidia kama mtaji kuanza biashara, ama wewe ni mtu ambaye umemaliza chuo na huko tu, ama umemaliza muda mrefu, lakini pia unahitaji kujiajiri na hujui ufanye nini. Huna chanzo cha pesa, huna chanzo cha chochote. Simu yako inaweza ikawa mtaji wako na bando lako linaweza kuwa mtaji wako. Usiache 1000 yako ya bando ama 500 yako ya bando ikaenda bure. It has to multiply, iwe angalau makumi elfu, mamia elfu na zaidi elfu. So ninaamini utakuwa umejifunza. Kama kawaida, usisahau kusubscribe unapoondoka kwenye channel yangu. Kila mara nitaletea mambo mengine mazuri kila wakati. And ninawapenda sana mpaka wakati mwingine. Bye dears.